Habari na karibu tena kwenye safu ya simulizi zenye mafunzo na tafakuri ya maisha. Katika hadithi hii fupi tutajifunza juu ya uaminifu, hekima na thamani ya kulinda amani kuliko kushindana kwa hoja. Tusikilize kwa makini. Kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wakiishi pamoja kwa upendo na maelewano, kana kwamba walikuwa ndugu wa tumbo moja. Walishirikiana kwa kila kitu, kutoka kwenye mlo wa jioni hadi ndoto za maisha. Waliheshimiana, walipendana na zaidi ya yote walijenga msingi wa maisha yao juu ya uaminifu. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya maisha, siku moja upepo wa majaribu ulivuma. Mmoja wa vijana hao aligundua kwamba fedha aliyoitunza kwa uangalifu mkubwa haikuwa tena mahali alipoiweka. Aliitafuta kila kona akaikosa. Moyo wake ukawa mzito, akavuta pumzi ndefu, akaenda kwa mwenzake na kumuuliza kwa upole, "Ndugu yangu, umekuta fedha yangu mahali na ukaichukua? Nilikuwa nimeiweka kwenye begi langu, lakini sasa siioni." Rafiki yake akamtazama kwa macho ya utulivu, akatabasamu kwa upole na kusema, "Ndiyo, nilikuta umechoka, umelala, nikaamua kuichukua bila kukusumbua. Nilihitaji kitu kidogo kununua. Sikutaka kukudistabu, pole sana. Pia niliamini utanielewa." Maisha yakaendelea. Hakukuwa na ugomvi, hakukuwa na lawama. Walicheka, walifanya kazi na waliishi. Lakini siku chache baadaye, yule kijana aliyedhani amepoteza fedha, alipokuwa akipanga vitu vyake, alishangaa sana. Alikuta fedha ile ile iliyokuwa ameikosa ikiwa salama kabisa kwenye kona ya begi lake, pale pale alipoisahau mwenyewe. Akabaki mdomo wazi, moyo ukamdunda kwa mshangao na hatia. Bila kupoteza muda, akaenda kwa rafiki yake na kusema, "Kumbe hela yangu haikupotea, niliisahau mwenyewe, lakini mbona uliniambia kuwa uliichukua?" Rafiki yake akatabasamu tena kwa utulivu ule ule wa mwanzo, akamwangalia machoni na kusema kwa sauti ya hekima, tusikilize. "Nilijua ukweli unaweza kuonekana baadaye, lakini nilihofia uaminifu wetu usiingie mashakani, maana wakati mwingine ni heri kulinda amani kuliko kushindana kwa hoja. Nilichagua kulinda undugu wetu kuliko kuthibitisha kuwa mimi sio mwizi." Ah, na hapo kijana alijifunza somo kubwa sana kwamba si kila hoja lazima ishindwe au ishindwe kwa maneno. Wakati mwingine hekima ni kukaa kimya, wakati mwingine kulinda uhusiano ni bora kuliko kulinda heshima ya muda mfupi. Ndugu yangu, katika maisha kuna watu wachache sana wanaoweza kuamua kukubali lawama ili kulinda amani. Watu wa namna hiyo ni dhahabu, usiwapoteze. Na ukiwahi kuwa mmoja wao, basi dunia inakuhitaji zaidi ya unavyofikiri. Mr. Mbwambo, thank you.